Mwacha wapi?
Mwacha mbali sana.
Basi twende.
Weka chai chini. Weka chai chini. Acha. Acha pile. Acha. Tulia. Tulia.
Weka mkuki chini. Siweki chini. Weka mkuki siweki. Sasa kwa taarifa yako, hatupo wawili tu kama unavyodhani. Tupo wengi sana katika eneo hili. Na tumezunguka kila sehemu. Sasa basi, ukiweka mkuki utakufa na usipoweka utakufa.
Tupo kwenye mapambano. Nenga na Kasuba, nyinyi mtaelekea. Hakikisheni kitu chochote mnachokiona nyinyi wenyewe mnajua kitu gani cha kukifanya. Mnaweza mkaenda. Na wewe kumbuka, una nguvu za kutosha. Utaelekea kusini, utahakikisha kuweka ulinzi katika mashamba yote ya baba. Sawa.
Naomba mnisikilize kwa makini. Ngozi mbili, utaondoka na jopo lako, utaelekea hivi. Nahitaji mfanye kazi vile ninavyotaka mimi. Alafu Mamnuni na Mtilo mtaelekea hivi. Moyo na Mbeso mtaelekea hivi. Alafu Festo utakwenda na mimi. Unakiona hiki kisima Festo? Huwa wanakiita kisima cha mateso. Wanaofanya makosa wote huwa wanakuja kuteswa hapa. Pale mbele kuna mto, wanafungulia maji yanajaa humu kwenye kisima, ndipo watu wanapoteswa. Alafu hapo mbele kuna sehemu ya kuchinjia watu. Alafu kwa kule kuna ulinzi mkubwa sana wa mipaka. Sasa utanisubiri hapa ili nikacheki walinzi jinsi walivyokaa. Alafu nikija nitakwambia. Sawa sawa.
Nenga, najua mimi na wewe wote ni walinzi na hapa tumekutana. Sasa hakuna haja ya kutumia silaha. Kama unaweza tupa silaha tupimane nguvu. Nenga, sio ni haja ya kuendelea na mapambano kwa sababu nishakuona wewe ni dhaifu. Inatosha. Tutaonana mbele ya safari.